Tena msalipo msio kama wanafiki, kwa maana wao wanapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amin nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao. Sita, hapa ndo unatakiwa usali hivi. Bana Brighton, sikiliza, hapa ndo unapotakiwa ujue. Sita, bali wewe usalipo fanyeje? Sita, twende. Bali wewe usalipo, ingia katika chumba chako cha ndani, na ukisha kufunga mlango, unaelekezwa kabisa kwamba ukiwa unaomba hakikisha unafunga na nini? Na mlango. Alafu usali mbele za baba yako aliye sirini, na baba yako aonaye sirini atakujaza. Kuna makanisa ni kero huko mtaani. Wewe unajua kanisa lako lipo katikati ya watu, si ndio? Unajua kabisa kanisa lako liko katikati ya watu. Okay, mchana ni sawa, piga kile unavyoweza mchana kwa sababu ni kawaida. Unamkesha usiku, mic ni ya nini? Hebu niambieni basi wapendwa, mimi mwenyewe ni mlokole na kero na hizo kelele usiku. Ni muda ambao mkesha, unajua maana yake ni mtu ametenga muda kwa ajili ya yeye na nani? Na Mungu. Usiku mic ni ya nini kwenye makanisa? So walokole wengi tunakosa kibali kwa watu kwa sababu kutokutumia maarifa. Kumbuka mkesha ni muda ambao mmetenga wa ziada kwa ajili ya mtu na nani? Na Mungu. Mic ni ya nini kwenye mikesha? Usiku saa 7, Baba katika jina la Yesu, rokoko popopo rapo pepe pia. Sasa Paulo anatuambia msiombe hivyo kama wenzenu wanaowasikiliza hawaelewi. So umeshika mic unaomba hivyo. Sisi hatuelewi. Mchana sawa, mchana afanya kazi. Hata Biblia inasema Mungu ameweka mchana kwa ajili ya kazi, usiku kwa ajili ya kulala. So usiku na mtu amelala anasikia ropo popo popo pepe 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 pepe. Alafu kesho aje kwenye hilo kanisa. Never. Hawezi kuja. Tumekosa maarifa. Anatuambia bali wewe usalipo, kwa sababu kumbuka kwenye mkesha ni mtu na Mungu. Umeshafundishwa nini cha kuombea, so pale uko serious wewe na Mungu. Weka mic pembeni, Baba katika jina la Yesu, nakuja mbele zako e Bwana. Level ya kiroho ulionao sipendezwi nayo, natamani kwenda hatua nyingine. So unaomba hayo maombi, jirani yanamfaa? Kwa nini mic usiku? Hata sisi tukiwa na mikesha hapa hatuwezi kutumia mic. Tuweka, hata kama basi tunatumia mic kwa sababu labda watu ni wengi tunataka wasikie. Tunaweka sauti inayotutosha. Hivi naombeni niwaulize, speaker kwa ajili yetu, sio kwa ajili ya watu huko nje. Speaker, lengo la speaker hasa ni kwa ajili yetu sisi tulioko hapa. Ndio maana tumeweka ndani. Ila zile za juu zile ni kwa ajili ya watu huko nje. Speaker kisha kuwa ndani ni kwa ajili yako wewe. Kwa hiyo inabidi ujipimie, na ndio maana ameweka sauti kwamba ukitaka kuhudumia watu wa nje ongeza, ukitaka kuhudumia watu wa ndani ishia hapa. So ikiwa ni siku ya Jumapili ibada na ni mchana, mchana ni muda wa kazi, anayelala mchana huyo ameamua. Lakini usiku ni karibu, inajulikana kabisa kwamba usiku ni muda. So sauti. Lakini si walokole sasa. Rebe koko paka, kaka kaka nyau nyau. Tumishi. Yebo yebo yebo. Yebo yebo. Ne, sindi sindi sindi. Mtumishi. Hiyo mbaya hiyo. Hiyo mbaya hiyo. Hiyo ai mbaya hiyo. Amen. So anasema usalipo ingia ndani, funga mlango, alafu omba. Na anakuonyesha namna ya kuomba. Omba kwa utaratibu. Mambo ya kupiga kelele usiku, Baba Mungu tazama maskini huu nimeuchoka. Jirani yako anahitaji kusikia umechoka maskini wako. Na ndio maana walokole wengi tunaonekana vituko kwa watu. Baa yale yanaitwa makelele, si ndio? Ile sio ibada, baa ni makelele. So watu wameenda kwenye makelele, ndio maana ya baa. Kanisani ile ni ibada, na unaongea na nani? Na Mungu. Mungu hayuko kwa chambo, Mungu hayuko msafu stendi kwamba ukisema Baba niko ndo atasikia. Narudia, ikiwa Jumapili kwenye ibada kama hivi, piga kile unavyoweza, kwa sababu ni siku inajulikana ni ya ibada, afu ni mchana. Jiachie. Usiku taratibu taratibu. Hata kama basi unaomba kwa sauti, omba kwa sauti ambayo unajua haimkeri jirani yangu. Mara nyingi sauti inayokera ni ile ya mic na umeongeza. Kama unaongoza maombi, ukishataja pointi zima mic, ombea ombea ombea. Ukitaka tena kutaja ombi lingine, chukua mic. Bwana Yesu asifiwe, tunaombea kitu fulani. Hiyo haikeri. Lakini umelala usiku unashangaa mtu anasema, Bwana, niko mbele zako Bwana, maisha yangu Bwana, adui zangu wananiandama Bwana. Wewe ndio jirani sasa, unaenjoy kweli hicho kitu? Never. Yesu anatufundisha namna ya kuomba hapo kwa usahihi. Si mmeona? Si mmeona? Anasemaje? Watu wapigao kelele wamekwisha kupokea thawabu zao. Saba. Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa. So wenye tabia ya kupayuka ni watu gani? Wewe waiter, hebu lete bia nyingine bwana. Kwani nini? Hela ametafuta mwenyewe, unampimia. Hapa anafanyaje hapa? Anapayuka. Wewe dada mweupe, Njoo hapa, mimi mke wangu ananipa stress na wewe unanipa stress, njoo nipe faraja bana. Huyo ni anafanyaje? Anapayuka. Yuko wapi? Yuko baa, ni sehemu yake. Hivi jamani, niulize swali. Ukifika baa kuna utulivu, unashangaa ushangai? Yaani baa kuna utulivu, si jambo la kushangaza hili. Baa kuna utulivu. Baa mara na nikamwaga pombe yangu na uliza wote kwa. Panda juu ya meza, mtu amepanda juu ya meza anakatika namna hii. Hapo ni maisha ya wapi hayo? Kanisani sasa. Bwana, tazama adui zangu ameniandama Bwana. Hiyo mbaya hiyo. Hiyo mbaya hiyo. So kuna maeneo kelele ni kawaida, hatushtuki. Ba, kelele ni kawaida, si ndio? Wewe mbona usiniguse, usinishike wewe. Wewe tulia, shilingi ngapi unataka? Shilingi ngapi unataka? Sasa kupiga hela na nyamaza, hamna shida. Tulia. Alafu baba, mimi sitaki utani, sitaki utani. Si mimi najua ushanielewa, hela tu nazuga. Hela inaongea. Mimi naweza kupiga hela na nikaondoka na wewe. Kwa shilingi ngapi? Kumbuka huyu ni mmoja anaongea na wakwake. Kuna mwingine hapa naye, mbona pombe yako kama chungu hivi? Umeweka nini bana? Yuko hapa. Kuna mwingine naye katoa 10,000, kanywa kalewa, hajui idadi, anaona ameibiwa. Mbona mmepiga 200 hela imeisha? Leta change yangu bana. So huyu anaongea, huyu anaongea, huyu anaongea. Hayo inaitwa manini? Makelele. So tumeambiwa tusipayuke kama wao. Njoo kanisani. Sasa huyu ndoa yake inamsumbua. Yuko busy na Mungu, anaongea kuhusu nini? Ndoa yake. Huyu amedhulumiwa biashara yake, naye anaenda na Mungu anaongea mambo yake. Huyu naye girlfriend wake amemsumbua, naye yuko hapo. Huyu naye bosi wake hajalipa hela mshahara miezi mitatu. Wote wana ajenda, wanaenda mbele za Mungu sasa. Haya, huyu anaomba kwa sauti, huyu kwa sauti, huyu kwa sauti. Kwa hivi kuna maombi kweli hapo? Hapo ni mpayuko square, yani mpayuko, mpayuko, mpayuko. Huyu Bwana ndoa yangu, pembeni yake. Bwana tazama bosi wangu. Huyu mwingine, Baba tazama Sister Joy ananimalizia hela. Huyu mwingine, bosi ambaye anipi hela namkanyaga. Huyu mwingine, Mama Joy ameshindwa kunilipa hela yangu ya kikoba. Baba anadili naye.
Baba,
Makelele.
unaweza ukajikuta unachukua maombi yangu naomba mimi.
Unaona sasa? Yeah. Kabisa inatokea. Unaona mbona kama mimi hoja zangu hazina nguvu hivi? Unasikilizia hoja. Unasikilizia hoja ya jirani. Hoja ya jirani unaona kama ina nguvu hivi. Baba, kila anayezuia baraka zangu na kanyaga Bwana, na kanyaga Bwana, na kanyaga kwa jina la Yesu. Kuja kaa sasa unashangaa kuna mwingine hapa chini naye unamsikilizia alikuwa anatafuta hivi kwenye maisha yangu wapi kuna kimeo.
Naona kanyaga.
Akagundua aha, adui Pastor Daudi ananionea wivu. Kila anayonionea wivu na kanyaga. Na hapo kumbe kuna kuonea wivu. Na mimi Bwana, nami nakanyaga Bwana. Aha. Unafyeka. Haya, kuna kufyeka, mnafyeka sasa. Kata fyeka. Hayo ni makelele, ni mpayuko, na ndio maana tujibiwi. Ndio maana niambia kuna tajiri mmoja alienda kusali. Na kuna bwana mmoja naye alienda kusali. Bwana alienda kusali akimwambia Bwana, yani mwambie yake ni hivi. Bwana Mungu, niko mbele zako, naomba 1000 ya kula Bwana. Naomba chakula cha siku ya leo, nipe mkate wangu Bwana. Baba, nipe wanangu Bwana, nipe. Tajiri anataka kusali na ana maajenda yake. Akaanza, Baba, ule mradi wa milioni 700 na uleta mbele zako Bwana. Kama ule mradi ukifanikiwa, nitajenga kituo cha watoto yatima, nitasapoti kazi ya umisheni, injili itasonga mbele. Anapeka hoja zake, jamaa akafikiria tena, hela. Nipe Bwana. Akasema amina, kijana njoo. Maombi yako sasa nini? Naomba tu hela ya kula ya usiku wa leo. Ya kesho nitakuja tena kuomba. Akamwambia basi hamna shida, chukua hela ya kula ondoka. Asante Bwana, amenijibu maombi yangu. Akamwambia tulia sasa, nimekupa uondoke. Anaenda lakini bado, Bwana umenijibu hapa hapa, nimeona mkono wako. Wewe nenda taratibu. Asante Bwana, kumbe unatumiaga watu kutenda. Nimeona kwa macho yangu. Jamaa akamwambia mzee, nimekupa ili usinipigie kelele. Anafika mlango anageuka tena. Bwana, leo nimekuona kwa macho yangu. Kumbe unatumia watu Bwana. Toka. Ndio jamaa ikabidi aondoke. Jamaa apate muda kufanyaje? Wa kuomba. So jiulize, unapayuka au unaomba? Nanyi mkiwa katika kusali, msipayuke payuke kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao kuwa. Kwa hiyo kumbe Mungu anahitaji maneno mengi. Mtu anayeongea sana, Bwana, yeye anajua akiwa mengi ndio Mungu anamsikia. Kumbe kuna mtu anasema, Baba, nina mambo mengi ya kufanya, kinachonikwamisha ni hela tu.
Ukiniwezesha Mungu, nitafanya 1, nitafanya 2, nitafanya 3. Kwa sababu hiyo naomba ufungue mlango pale pale. Amemaliza, arudi nyumbani. Hivyo unajua neno ombeni bila kukoma haimaanishi muda wote Bwana, niko naomba sukari kilo 2, Baba Mungu, naomba tena, naomba Yaani huku ndani muda wote unasemezana na Mungu huku ndani. Na ndio maana umepewa lugha ambayo unaweza kutumia bila hata kutumia nguvu. Umetoa zako namna unasema ye krava kanska de anta. Yaani hiyo ni wewe tu mwenyewe na Mungu huko ndani. Si ndio? Sio lazima kila huko ndani tu vale shota bradi ya lanskadia. Hiyo ni wewe na Mungu. Kuna mtu anasema mimi sijapewa, sio hiyo hupewi. Hiyo unaitamani, alafu nakuwa msafi, alafu napewa kama kifungashio. Kwa? So ukitaka kuzama una switch tu. Ukianza kuomba maombi yangu wote mkisikia hapa unaweza kusema hey, kumbe mzee anataka kutuhama. So na switch tu. Huko hapa anasema tu vate la rado seveli ranske dianto lavai kairada shatara kazoze telemra andela baya kadi. Wote amen. Kumbe nishasema yeye Mungu mwenyewe pastor mimi niondoke zangu mjini hapa. Na wenyewe mshasema na iwe hivyo. Si mjui mnasema amen, maana yake na iwe hivyo. So sio maneno mengi yanayojibiwa na Mungu, ni maombi ya dhati. Sasa siri iko hapa. Kuomba bila kumaanisha. Watu wanasemaga maombi yana nguvu, maombi yana nguvu. Ni kweli maombi yana nguvu, lakini mbona unaomba na hujapata matokeo? Kwa sababu unaomba kwa sababu ni kawaida. Ila kuna mtu anaomba kwa kumaanisha kundani, anamaanisha. Hivyo unajua ukimaanisha, hebu ngoja nifanye usafi hapa ndani. Ukimaanisha, ukimaliza inabidi uangalie kabla na baada. Wewe unaomba ukimaliza uangalie baada ya maombi nini kimeongezeka. Uangalie. Ukimaliza umeondoka. Kuna mtu anaomba, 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 alafu akimaliza anajiuliza, toka nimeanza kuombea ili ombi, Mungu amefanya kipi? Na kingine, maombi ni nini? Njia ya mawasiliano kati ya nani? Wewe na Mungu. Okay, kwa mfano mimi nakuja hapa. Mama Lisa, naomba unisaidie 2000 hapo. Nataka nikanunue chakula cha mchana watoto wangu waweze kula kwa sababu sina hela ya kula. Nimeondoka. Amenijibu. So lazima niombe afu nikimaliza nitulie, nimsikie naye anasemaje. So wewe unaomba pa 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 pa. Ukimaliza amen umeondoka. Mungu anataka kuongea, ushaondoka. Ndio Biblia inasema msifanye haraka kuondoka uweponi mwa Mungu. So unaomba Baba, katika jina la Yesu, niko mbele zako e Bwana. Kuna jambo hili hapa nataka unisaidie. Siwezi kulikamilisha mwenyewe. Ukimaliza unatulia kimya, unasikiliza sauti ya Mungu inakusemesha kitu fulani. Kuna wazo linakuja, una note ile wazo. So unakaa mpaka ile sauti ikipotea. Yaani ile hali ya kimaombi maombi ikipotea, unashukuru, unaondoka. So unajua kabisa kwenye maombi yangu ya leo nimepokea hiki. Ndio maana mimi naweza nikakuonyesha maombi yangu mimi ninayoomba, lazima nikimaliza niwe na cha kusema. Unaona yote haya maombi haya. So naomba nikimaliza naandika anachonisemesha, naandika anachonisemesha. Wewe unaomba ukimaliza huandiki. Si ndio? Huandiki na hata usikilizi. Kiasi kwamba hata Mungu hata tukikuuliza baada ya maombi umepokea nini? Huna. Kwa sababu hufanyeje? Husikilizi. Pastor Daudi akishashika mic yake hapo utamwambia nini? Tazama Bwana, tunakuja mbele zako Bwana, sisi watoto wako Bwana. Safi. Amemaliza. Hapa nazungumzia hapa kanisani, hata mimi nafanya hivyo. Nazungumzia akiwa peke yake huko ambako sisi hatumuoni. Mzee, unakuwa na diary yako? Sehemu ya kuandika baada ya hapo. Unakuwa nayo? Umejifunza leo. Ya hapa ni sawa. Hii tunaomba hapa. Baba Mungu, hata mimi naomba. Nikimaliza sisikilizi kwa sababu tunapeleka hoja zetu tukiamini atatenda kwenye taifa, atatenda kwenye nini, lakini yale ya kwako wewe na Mungu. Lazima umuulize mzee, nimekaa na wewe kwa miaka yote hii, sio ni badiliko lolote, nakosea wapi? Atakwambia hapa, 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 hapa. Sasa usikilizi sasa. Hiyo mbaya hiyo. Hiyo mbaya. Kama usikilizi maombi. Kingine kikubwa, ukosefu wa utiifu mbele za Mungu. Hivyo unajua ukikosa utii, unaweza ukaingiza taifa kwenye matatizo au familia kwenye matatizo. Mungu anajua kabisa kwamba Baba Lisa ndio baba wa hii familia. So nataka nimbariki Baba Lisa, lakini kichwa cha familia ni nani? Ni Baba Lisa, si ndio? Au nataka nibariki familia ya Baba Lisa, lakini kichwa cha familia ni nani? Baba Lisa. So Mungu anakuita kwenye uwepo wake, hautokelezei. So Mama Lisa na wengine huku nyuma wanateseka kwa sababu ya mtu mmoja kukosa utii.